Tambia. Ti sawa sawa. Twamumese GBVRC center yitu. Aya, asante. Next. Aya, yeva sivitali. Sivitali witu wa referral wa Makueni.
Evinda twi matuku 27 mwai wa 9 2020. Mzee wakwa ni wambithukiie kwacha tene saa 12 na aminite 9 years utakina musyi. Na yila wokie kwacha kwachani ni wokie ambitana nauma. Nela naumie nethia niwe andangethia ambie ni munenge marriage certificate. Na mukulia marriage certificate ni yake. Ambia enda kuthi kufaili case. Na mukulia case ya chau. Ambia na kwa nenge marriage certificate. Na mwenda ukafaili case na imbita. Ukiniita nitakuja na hiyo marriage certificate. Na kwa sababu nilikuwa na night dress, mimi nikarudi kwa nyumba nikamwambia ngoja kwanza nivae nguo. Kuingia kwa nyumba yeye mwenyewe aliingia na mlango. Kuingia na mlango alikuwa ameshika kimuti kikubwa. Akanipiga kichwa na hiyo kimuti. Sasa mimi nikakimbia nje. Kukimbia nje, nikifika nje akanifuata tena, akanipiga tena, alikuwa ananipiga tu kwa kichwa. Ninapika nduru, nikapika nduru, sikuona hata yeyote. Sasa kuna msichana alikuwa anapita. Huo msichana ndio aliona, huo msichana ndio aliacha kunipika. Sasa kuacha kunipika akaniambia niende nimtafutie hiyo marriage. Nikamwambia mimi umeniumiza mkono, umeniumiza kichwa, hata siwezi inuka hapa chini. Akaita huo msichana juu ni wa brother yake, akamwambia ende amtafutie. Alikuwa ananiuliza inakaa aje, imeandikwa aje, mimi namwambia tu ni marriage certificate. Sasa kutoka hapo akaniambia ameenda na akirudi asinipate kwa hiyo mboma. Mimi nikasema tu juu nilikuwa hapa nimekaa 9 years tu peke yangu, wacha nikae tu juu ni kwangu. Jioni ikifika, juu nilikuwa naogopa jioni, naenda kulala kwa kanisa. Asubuhi na tena narudi tena nyumba hapo kwa nyumba. Sasa siku moja, ilikuwa tarehe 31st hiyo mwezi wa 9. Akaingia usiku akapata siko. Wakati alipata siko, akabeba manguo yangu yote, akabeba kila kitu kwa hiyo nyumba, hakuacha hata. Wakati niliingia asubuhi nikapata hakuna chochote. Sasa kutoka hapo ndio nilienda Makueni. Na wakati alikuwa amenipika nimeenda Makueni, nikaenda hospitali. Sasa nikaenda nikapatana na nikaenda kwa hiyo ofisi ya GPP. Juu hata sikuwa na chochote, sikuwa na pesa. Alikuwa amebeba kila kitu chote kwa nyumba. Sasa ndio nienda nikapata mwenye anakuanga kwa hiyo ofisi, Femina. Sasa nikaenda nikamuelezea, alijitoa mwenyewe akatoa pesa, nikapigwa picha kwa kichwa juu nilikuwa nimeumia. Sasa wakati nilipata wamebeba kila kitu, nikakuja tena kwa ofisi nikawaelezea, na juu nilikuwa nimeumia na nilikuwa natibiwa. Sasa wakanipeleka kwa ile nyumba wanapelekanga watu wamedhulumiwa, wakaenda kuniweka huko nikiwa ninatibiwa, wananifanyia counseling. Sasa mimi nilikaa huko 3 weeks nikiwa ninatibiwa na ninafanyiwa counseling. Wakati nilikaa hapo 3 weeks, wakaona nimepata nafuu. Sasa ndio walikuja wakanirelease kwenda nyumbani na wakanipea mpaka pea. Sasa wakaniambia hata ni kwanza nisirudi kwa mzee wangu juu sina mtu yeyote, watoto walikuwa shule. Sasa wakaniambia kwanza niende kwetu, niende nitulie. Nikaenda kwetu Matuu, nikaenda nikakaa huko 2 weeks. Sasa nikarudi tena. Kurudi nyumbani nikapata mzee aliingia tena akapomoa nyumba, akatoa kila kitu yote na akapomoa nyumba. Sasa mimi nikaona acha nikae kwa soko, nikaenda nikakomboa nyumba kwa soko na nikakaa kwa soko. Sasa mimi nasema ofisi ya county government mimi imenisaidia sana, mpaka hapo nimeona usaidizi wao na wamenisaidia. Sasa nilifungua hiyo biashara, hiyo ndio biashara ndio ninakula, ndio ninalala. Sasa wakati huo nilikuwa na.